Hadithi hadithi. Hujambo mtoto mzuri, ni mimi msimulizi wako Anko Hakim. Leo naenda kukuletea hadithi nzuri ambayo itakufanya ufurahi. Leo naenda kukuletea hadithi inasema kwamba hadithi ya ujanja wa sungura kwa fisi mjinga. Hapo zamani za kale kulitokea fisi pamoja na sungura. Walikuwa wanaishi katika kijiji kimoja, waliweza kupendana kwa dhati sana, walikuwa marafiki kweli waliokuwa wameshibana. Waliishi kwa kushirikiana, kila siku walikuwa wakipeana zamu za kwenda mawindoni na kuleta chakula nyumbani. Umri wao uliendelea kukua sana, baada ya muda wakafikia umri wa kila mmoja kuhitaji mke. Baada ya hapo kila mmoja alipohitaji mke akawa anajiuliza kwamba je, mke anamtoa wapi? Siku moja mfalme akatangazia kijiji kwamba ana binti yake anataka amuozeshe, lakini yoyote atakayetaka kumuoa yule binti yake mpaka kwanza afaulu mtihani atakaopewa na mfalme. Basi sungura na fisi baada ya kusikia hiyo taarifa, mbio mbio asubuhi hawakuchelewa, wakaamkia ikulu kwa mfalme. Wakamwambia mfalme, tumesikia umesema kwamba una binti yako unataka umuozeshe. Mfalme akasema ndio. Kwamba lakini mfalme akamwambia kwamba sitawaozesheni bure bure, labda nitatoa mtihani, yule atakayefaulu huo mtihani basi ndiye atakayeenda kumuoa binti yangu. Wote akawa na shauku ya kusikia huo mtihani watakaopewa na mfalme. Mfalme akawaambiaje, mtihani wangu ni rahisi sana, endapo yoyote atakayewekea juhudi na akataka kufaulu, basi mtihani huo utakuwa rahisi kwake kufaulu. Akawaambia, mtihani wangu ni mwepesi sana, mtihani huo sio mwingine ni kuhesabu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lakini nataka muhesabu kwa haraka haraka. Kwa hiyo zoezi hilo litafanyika kesho hapa kwangu Ikulu. Atakayeweza kufanya hivyo kwa haraka haraka ataweza kumchukua binti yangu. Haya, kwaherini. Basi kila mmoja akaondoka na shauku ya kusubiria kesho ifike lini ili aende kushiriki huo mtihani. Lakini walipokuwa njiani, fisi akiwa na sungura, sungura akamwambia fisi, rafiki yangu fisi, leo nyumbani hamna chakula kabisa. Sasa unaonaje we leo uende porini uwinde, ukileta chakula mimi nitaleta mara mbili yako kesho, ama nitafanya kesho na kesho kutwa. Fisi akakubali. Siku hiyo mawindo yakuwa mazuri, fisi akahangaika huku na huku, akaweza kupata chakula kidogo. Wakati huo sungura alibaki nyumbani akiwa anahifadhi yale aliyoambiwa na mfalme akifanyia mazoezi. Aliyakuwa fisi alikuwa mwenyewe yuko porini. Akarudi amechoka sana. Asubuhi yake wote wawili wakaamkia kwenda kwa mfalme. Mfalme akawauliza, je, mtihani wangu umeufanyia kazi? Wote wakajibu ndio. Haya, akaanza fisi. Fisi alipoanza kuhesabu akaishia tu 10, 10. Mfalme akamwambia, wewe umeshashindwa. Hebu tujaribu na mwenzako. Haya, na wewe sungura sogea mbele. Sungura akaanza kuhesabu. Akahesabu kweli kwa umaridadi. Akahesabu hivi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mfalme akamwambia rudia tena 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rudia tena 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mfalme akamwambia sungura umeshinda. Basi sungura akafanyiwa sherehe kubwa. Na hadithi yangu imeishia hapo. Tuandikie hapo chini hadithi hii inatufundisha nini? Kwaheri.